Ametanabaisha hayo wakili wa askofu na paroko wa parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu barabara 20, Jimbo Katoliki la Tanga, Padre Joseph Mbena kwenye ibada ya misa takatifu ya ufunguzi wa Jubilei kuu katika parokia hiyo.
Tunaona ubakaji umekuwa mwingi na watu wanayaona kama mambo ya kawaida. Unyanyasaji na tabia mbaya zinaonekana kama ni jambo la kawaida. Rushwa na mambo yote ambayo hayana haki yanaonekana ni mambo ya kawaida. Watu wanafikiria kila njia itumike ili kupata kile tunachohitaji katika hii dunia ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo iwe kwa njia halali au sio halali, yote tunaona ni sawa, bora mafanikio. Leo tunaalikwa sisi kama wanakanisa tufanye toba ya kumwomba Mungu hata kwa nchi yetu nzima, kwa pale ambapo jamii tumemkosea Mungu na maovu yanatutafuna na laana inatutafuna. Sisi kama wanakanisa, sisi kama waamini, sisi kama watu wa Mungu, pige magoti.
Aidha, Padre Mbena amewataka waamini walioshiriki katika adhimisho hilo la ibada ya ufunguzi kuwa mwaka huu wa Jubilei uwe mwaka wa kuwasaidia wahitaji wakiwemo wafungwa magerezani.
Lakini tunafahamu kwamba yapo mambo mengi ambayo tunaona watu wengine wamefungwa katika magereza, lakini si kwa sababu wamekosa sana, lakini pengine amekosa wakili au hajui kujieleza, na yule aliyemfunga mwenzake ni hodari, ana uwezo, ameweza kufanya hivyo. Maskini huyu ametumbukia gerezani. Tunaalikwa katika kipindi hiki twende katika magereza tukawafariji wafungwa ambao wako kule magerezani, ili waone mkono wa Mungu kwamba upo pamoja nao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu barabara 20, Jimbo Katoliki la Tanga, Jeni Rose Senya amesema kwa umoja walionao katika parokia hiyo wamefanikiwa kutimiza malengo ya kiroho na kimwili.
Na ukiangalia Mungu naye alitutoshea mkono, tumeweza kufanya yale ambayo tulikuwa tumeyapanga angalau kwa asilimia 90, nafikiri karibu wote tutakuwa tumekamilisha.
Baada ya uzinduzi wa mwaka wa Jubilei kuu 2025, mahujaji kulingana na makundi yao wataendelea kuchota neema na baraka za kimungu kwa sala, mafungo, kitubio na majitoleo ya kiroho na kimwili. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.